Inasema mkienda likizo na mahouse girl walipeni posho. Kurasa wa pili gazeti la Mwananchi.
Nani kasema hiyo?
Mkienda likizo na mahouse girl walipeni posho za siku pa DM.
Jinsia gani?
Mm.
Nani kasema hiyo?
Wako nje ya ofisi serikali. Sio
Mm.
Wako nje ya ofisi.
unamchukua tu dada mwambia wewe nini, akienda huko kijijini analima na kulima.
Wako nje ya ofisi.
Sasa mkienda likizo na house girl mlipeni posho. Na huu utamaduni uende kwenye maofisi mengi pia.
Yeah, of
Kutoka nje apewe
Mm.
course, kutoka nje ya ofisi unakula chako.
posho. Apewe posho na posho iwe nzuri, sio
Eh.
Mhariri wa kujitegemea ukiwa unaongea vitu kama
2500.
Hivi per diem huwa inapimwa kwa huwa inapimwaje?
hivi.
Ya, inategemea na kampuni. Kwa mfano kama Jambo hapo tunamshukuru Mungu, per diem zetu ni nzuri kabisa.
Okay.
Mm.
Nzuri sana. Pale DR Congo ambako uchaguzi unakwenda kufanyika, Tshisekedi atangaza vita na Rwanda akishinda uchaguzi wa leo. Sasa wajua Rwanda imekuwa ni kama sijui kama mwizi mjanja.
Yeah.
Yeah.
Kule Kongo Mashariki, kule Bukavu
Yeah.
Mm.
ndio eneo ambalo lina madini, ndio eneo ambalo lina milima, lina maziwa, samaki nini, lina
Yes. Yeah.
Yeah.
Kuko vizuri sana kule.
utajiri mkubwa sana. Sasa kule Rwanda imekuwa ikijichukulia madini.
Yeah, kabisa.
Najichukulia. Sasa Tshisekedi amesema endapo atashinda uchaguzi wa leo atakwenda kupigana na
Uh-huh.
Na Rwanda.
Rwanda na atamshambulia mpaka Kigali.
Du.
Umeona, kwa uchaguzi wa leo unakuwa na mvuto huo.
Aye.
Lakini mvuto mwingine wa uchaguzi wa leo wa Kongo ni wagombea wake wanne.
Ndio.
Yuko Martin Fayulu ambaye inasemekana uchaguzi wa mwaka 2018 alishinda, sema kura ikageuzwa.
Ndio. Lakini ndio ikageuzwa ile
Lakini pia yuko Moise Katumbi,
Mm.
gavana wa zamani wa Katanga,
Na jana timu Mazembe wameshinda jana.
Na yeye wameshinda.
ndio
Kwa timu yake imeshinda jana pia, leo anaingia kwenye uchaguzi.
imeshinda. Kwa hivyo pia naye anaingia kwenye uchaguzi, lakini huyu anatajwa kuwa huenda akaleta upinzani mkubwa kwa sababu wagombea wanaogombea kwenye uchaguzi walikuwa 24.
Yeah. Ndio.
Aha.
Wanne wamejiengua na wote wameenda kwa Moise Katumbi. Kwa hiyo 20 waliobaki ndo angalau bado wanachuana.
Okay.
Lakini mwingine ambaye anatajwa ni Denis Mukwege ambaye yeye huyu ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2018.
I say bonge la CV.
Kwa hao ndio wenye nguvu.
Bonge la CV.
Lakini kwa nini uchaguzi huu unamulikwa sana?
Ndio.
Ni kwamba DR Congo ni taifa lenye utajiri mkubwa sana wa maliasili.
Kabisa.
Kwa mfano, 70% kila mtu ana simu, na kila mtu pengine mtu mwenye gari.
Ndio. Ndio.
Yale madini yanayotengeneza betri za gari pamoja na betri ya simu,
Ndio.
Aha.
70% duniani yanapatikana Kongo.
I say, so mchezo.
Wewe fikiria simu zilizoko, lakini taifa hili watu karibia milioni 5 tangu wapate uhuru wamekufa kwa njaa pamoja na magonjwa, na hali ya wananchi ni mbaya sana.
Yeah. Yeah. Yes. Ni maskini sana.
Lakini 30% ya almasi duniani kote inatokea DR Congo.
Inatoka pale.
Lakini bado umaskini ni mkubwa na lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo sijui Afrika nani alituroga.
Ndio nchi tajiri zaidi barani Afrika unajua.